Mkuu wa Halmashauri ya Sengerema na ndiye niliyeshikilia afya zenu. Kwa hiyo afya zenu zipo mikononi mwangu. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Diwani na timu yake kwa kuandaa tukio zuri kama hili la kuonyesha vivutio vya kata ya Mission. Ni jambo zuri, lakini pia mimi niongelee ishu ya afya. Naomba wananchi wenzangu wa Sengerema tujue kwamba afya ya mwananchi ndiyo itakayomwezesha kufanya shughuli za maendeleo na kuongeza kipato cha kata yetu. Afya itakapoyumba, ni hakika kwamba hawezi kushiriki kwenye shughuli zake za maendeleo na kipato hakitawezekana. Kwa hiyo wote tuko hapa kwa sababu afya zetu zimeimarika. Sasa imetangazwa kidunia kwa ukanda wa Afrika Mashariki tuna janga la Ebola. Nadhani wote tunasikia kwenye vyombo vya habari na tayari watu 24 wameripotiwa kufa kule Uganda kwa sababu ya janga la Ebola. Lakini Sengerema sio kisiwa. Sengerema tuna mwingiliano mkubwa sana na wananchi wa Uganda. Kila siku basi tatu za Uganda zinapita Sengerema na zinapita kwenye vituo vyetu vya Busisi na Kamanga. Na pia nadhani tunafahamu kwamba wanapofika pale lazima wananchi wale abiria washuke, wanakuja kuchangamana na sisi Sengerema. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe wananchi wenzangu, kama ambavyo tuliweza kupambana na janga la corona, tuendelee kupambana kwa sababu njia za kujikinga za Ebola ni zile zile za corona. Lakini sasa kwenye Ebola imeongezeka zaidi. Kwenye corona tulikuwa tunasema hatupeani mikono, lakini tunaweza tukapeana ngumi. Lakini kwenye Ebola hata ngumi haturuhusu, kwa sababu maambukizi makubwa ya Ebola ni jasho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huu ugonjwa ni hatari kiasi gani na unaweza ukakupata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo jinsi ya kujikinga ni sawa na corona, lakini hii imezidi kwa sababu lazima tujikinge kugusana. Yaani tusigusane kwa njia yoyote. Nadhani wakati tumeshuka pale kuna viongozi wangu walileta mikono nika washukuru hivi, kwa sababu nataka nianze kuonyesha mfano kwamba kwa sasa tusalimiane kama Wazinza, si ndio? Wazinza walikuwa wanasalimiana sura, si ndio? Hawagusani. Basi naomba tusigusane, watoto msigusane, kwa sababu sasa hivi hatujui ni nani ameingia kwenye wilaya yetu ana hilo tatizo. Kwa hiyo ndio maana nikasema nisimame hapa nieleze kuhusu hili janga ambalo linatukabili na wananchi tujikinge ili tuendelee kuonyesha vivutio vyetu vizuri tukiwa na afya njema. Pia tunaendelea kupambana na janga la vifo vya kina mama. Sengerema hali yetu sio nzuri. Kina baba tunaomba mtusaidie sana. Sisi vituoni tunajitahidi sana kwenye vituo kupambana nalo, lakini na nyie kule kwenye jamii mtusaidie, lakini pia tutamsaidia mama kwa sababu vifo vingi vinatokana na kuvuja damu nyingi. Kwa hiyo tutamsaidia mama kwenye kongamano hili, tuonyeshe mfano la kuchangia damu, kwa sababu hujui ni nani ataletwa na upungufu wa damu pale hospitalini kwetu. Timu ipo, tunaomba mtusaidie kwenye